Tulisema wakati tunasoma ufahamu, kwanza tunapaswa kusoma maswali. Tusome maswali. Kwa hivyo tuanze kupitia yale maswali.
Maisha ya familia ya Mzee Ramali yalikuwaje? Mzee Ramali alifurahia kazi gani?
Kwa hivyo ukisoma yale maswali, wakati tunasoma pale kifungu, ni muhimu sana unapigia mstari mahali utaona kazi imezungumziwa, si ndio? Ndio wakati unakuja kujibu unajua sehemu hiyo jibu linatoka sehemu gani, unatusomea mahali umepata jibu. Kisha ukiona maisha ya familia ya mzee Ramali yalikuwaje, ukiona sehemu hiyo tumeisoma, unapigia mstari kwa penseli, si ndio? Usitumie kalamu ya wino. Kwa hivyo tuanze, aliyeachwa kaachiwa mengi. Kwani maswali hayakuwa hayo peke yake? Mimi mwenyewe ndo niliona vibaya. Jamani. Swali la tatu.
Eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumika katika kifungu. Usingizi wa pono, amerithi, alijikaza kisabuni, kazi ya suluhu. Kinga alifanya nini alipozidiwa na kazi kondeni? Eleza mambo yaliyofanyika ile siku Kinga alilala usingizi wa pono. Andika methali zilizotumiwa katika kifungu hiki. Jadilianeni maana ya matumizi yake.
Vizuri. Kwa hivyo utaangalia mahali usingizi wa pono tayari ushapigiwa mstari. Kwa hivyo unaanza kukisia wakati tunasoma. Pia unaangalia kazi kondeni, si ndio? Unaangalia kitu ambacho unaulizwa, neno ambalo ni muhimu kabla hatujaanza kusoma pale. Na methali, ukiona methali pahali pia una mahali popote unapigia mstari kwa penseli. Ndio wakati unafanya zoezi pia we mwenyewe hata maswali yenyewe yanakuongoza, yanakuambia kwanza kuna maisha, kuna mzee anaitwa Ramali, si ndio? Kuna kazi pale inazungumziwa, unaambiwa kuna kazi za kondeni, unaambiwa kuna usingizi wa pono, si ndio? Haya, kwa hivyo tuanze kwa pamoja. Aliyeachwa kaachiwa mengi.
Mzee Ramali alikuwa amebarikiwa kwa njia nyingi.
Mzee.
Alikuwa na mke mpole na mwenye moyo mkunjufu. Ramali alimpenda mno Habiba, mkewe. Habiba alimzalia mtoto wa kiume aliyeitwa Kinga, na maisha ya familia hii yalikuwa ya utulivu, uelewano na mapenzi. Uzee ulipomfikia, Ramali alianza kuwauza mifugo wake na mwishowe akawa ana ng'ombe wanne na kondoo watatu. Siku moja Mzee Ramali alielekea kondeni akalime. Kulima kulikuwa kazi ya sulubu kwake, lakini alifumbia macho uzee na akafurahia kazi sana. Alipokuwa akilima, aligutuka alipohisi uchungu wa ghafla kwenye mguu wa kushoto. Alipouangalia, alipigwa na butwaa alipoona ngeu ikimtoka kwa mchirizi. Alifua macho na mshangao wake ukaongezeka maradufu. Chata! Jasho jembamba lilimtoka na hofu ikamshika. Lile joka kubwa lilitiririka na kutokomea tunduni hapo karibu. Ramali alipiga yowe na kutimua mbio hadi nyumbani akiwa amesakamwa na uchungu. Alipofika nyumbani, alikuwa amechoka sana. Alihema kama sungura aliyekimbizwa na mbwa mwitu. Mara tu mkewe alipoliona jeraha Ingawaje maneno mema humtoa nyoka pangoni. Kinga hakutoka kwa pango lake la masikitiko. Huzuni ilimjaa kila kulipokucha. Baada ya miaka miwili, Kinga alikuwa ametumia na kumaliza pesa alizokuwa amerithi kutoka kwa wazazi wake. Sasa hakuwa na budi kulilima shamba alilokuwa ameachiwa kusudi ajipatie riziki. Aliamua kuupiga moyo konde na kujitahidi kufanya kazi hadi alilime konde lote. Alijikaza kisabuni na kila mapambazuko alikuwa shambani hadi jioni. Baada ya muda mrefu, ilimdhihirikia kuwa angeweza kulilima shamba lile peke yake hadi kukamilisha. Alianza kuchemsha bongo. Angefanikiwa katika jukumu hili bila msaada. Mwishowe, Kinga alishawishika kuomba usaidizi kutoka kwa majirani zake. Aliwaalika siku moja waje wamsaidie. Alikuwa mwandishi mwema na akatayarisha chakula kitamu kupindukia. Wote walikubali mwaliko huo. Walifika mapema siku ilipowadia. Walifanya kazi kwa bidii na ilipofika jioni, nusu ya konde lote ilikuwa imelimwa. Waliahidi kufika siku iliyofuata ili wakamilishe kazi ile. Kinga alibaki akiwa mwenye tabasamu kuu. Alijawa na bashasha kwa kuona wema wa majirani zake. Usiku huo alilala usingizi wa pono na kuota njozi la kusisimua. Asubuhi wenzake walifika na kuanza kazi. Ilipofika adhuhuri, kila sehemu ya shamba ilikuwa imelimwa. Kinga hakuamini macho yake. Aliwaandalia karamu murua jioni ile, na walipojumuika na kufurahia chakula, Kinga alisimama na kuwaambia, "Enyi ndugu zangu wapenzi, leo nina gharika la furaha isiyo kifani. Tangu wazazi wangu walipoaga dunia, nimejaribu kwa kila njia ili nililime shamba waliloniachia nikiwa peke yangu, lakini jukumu hili limenielemea. Usaidizi wenu umenionyesha wazi kuwa wahenga walielewa barabara waliponena kuwa kidole kimoja hakivunji chawa. Majirani zake walifurahishwa na ufasaha wa matamshi yake na mwishowe walitawanyika, kila mmoja akirudi kwake. Kwa kweli, jifya moja halivunjiki chungu na kidole kimoja hakivunji chawa.
Kiranja, nilisema usipigie kitabu cha shule na kalamu nini? Kalamu ya wino. Si nilisema hivyo? Wewe usikie la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Usikie kabisa. Usikie. Mbona wale pale hawana penseli na wanaazima? Mmoja anayo mwingine hana. Kwa hivyo pia zoezi hili nataka ufanye. Kwa hivyo anza ile kazi nimesema ufanye ndio tupitie kesho. Kwanza, maisha ya familia ya Mzee Ramali yalikuwaje? Uliandika yalikuwaje? Naam.
Yalikuwa ya utulivu, upendo na wema.
Ah, vizuri sana. Utulivu, hata useme mapenzi, si ndio? Hata hayo yote mengine amesema yako yote. Mzee Ramali alifurahia kazi gani? Aha.
Kazi ya kulima.
Kazi ya kulima. Japo ni kazi ya sulubu, kweli mtupu. Tatu. Eleza.
Usingizi wa pono.
Usingizi mzito.
Mzito, vizuri ama mwingi ni sawa. Aya ya pili. Ameririthi. Ameachiwa nini? Baada ya nini? Ya wazazi kufa. Ameachiwa mali baada ya wazazi, ama amechukua mali, si ndio? Ama amerithi, ni sawa. Amemiliki mali, si ndio? Baada lazima lakini useme amemiliki mali baada ya wazazi kufa, si ndio? Kwa sababu ukirithi lazima itoke kwa mtu, si ni sawa? Alijikaza kisabuni. Alitia bidii vizuri, alijitahidi, si ndio? Na ukijikaza kisabuni huo unavumilia kisha unatia bidii au unajikaza, si ni sawa? Zote hizo ni sawa. Kazi ya sulubu inahitaji nguvu nyingi, si ndio? Au kazi ngumu ni sawa kabisa. Swali la nne tusome pamoja. Kinga
Kinga alifanya nini alipozidiwa na kazi kondeni?
alifanya nini?
Aliomba usaidizi kutoka kwa majirani zake.
Vizuri sana. Ama aliwakaribisha majirani wamsaidie kazi. Ndio hiyo, ni jirani tu aliwakaribisha. Tano, eleza.
Eleza mambo yaliyofanyika ile siku Kinga alilala usingizi wa pono.
Kwa hivyo
Aliota njozi ya kusisimua.
vizuri. Kumbe ulielewa. Zile za hadithi unaelewa kabisa. We. Sita, andika methali.
Andika methali zilizotumiwa katika kifungu hiki. Jadilianeni maana ya matumizi yake.
Vizuri, umeandika methali gani?
Kidole kimoja
Vizuri sana. Kidole kimoja hakivunji chawa. Vizuri sana. Inamaanisha kuwa ushirika wa watu wengine ndio unaleta ufanisi mkubwa, si ndio? Methali nyingine?
Kimya moja hakijiki chungu.
Vizuri sana. Yaani vile vile ni hivyo hivyo, si ndio? Ushirika watu wengi ndio wanaweza kusaidia kufanya kazi haraka, si ndio? Nyingine?
Hakuna msiba usiokuwa na mwenziwe.
Kwa nini umesema hiyo? Kwa sababu alikuwa na msiba alafu akasaidiwa akajua namna ya kufua dafu. Nini? Waliaga dunia kisha?
Kama walivyonena wahenga, hakuna msiba usiokuwa na mwenziwe.
Alafu endelea.
Siku iliyofuata, Ramali na mkewe walikuwa wameaga dunia.
Hapa. Vizuri, jipigie makofi. Inshallah.